Yesu kwa ile ufahamu nilio nao na jinsi Roho Mtakatifu wa Kristo Yesu anavyonifunza, yeye ni muumba wa mbingu na nchi, na tena ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Asante.
Kwa ufahamu wangu.
Lakini sasa wewe kwa ufahamu wako unaelewa ni Mungu aliumba mbingu na nini na aliyeumba wanadamu ni nani?
na nchi, Ni yeye muumba.
Ni Yesu. Aliyeumba Mariamu ni nani?
Yeye Kristo Yesu.
Aliyezaa Yesu ni nani?
Mariamu, kwa mfano wa wanadamu.
Asante. Mariamu na Yesu nani mkubwa?
Yesu Kristo ni mwanzo na mwisho, yeye ni mkuu.
Asante. Kati ya Mariamu na Yesu nani anaheshimu mwingine?
Anayeheshimika ni Yesu Kristo.
Asante. Andiko inasema heshimu baba yako na mama yako, kweli?
Kweli kweli.
Na Mariamu ni mama ya nani?
Wa Yesu.
Kwa hiyo Yesu na Mariamu nani anafaa kuheshimu mwingine?
Yesu katika hali ya
roho ya mwanadamu inamrudia nani?
Aliyeitoa.
Roho yake inarudia nani?
Mungu wa mbinguni.
Asante. Yesu kwa imani yako alisulubiwa kusulubiwa?
Alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu.
Alikufa akufa?
Alikufa kwa ajili ya dhambi zangu.
Wakati huyo akifa, roho yake ilimrudia nani?
Roho yake ilirudi juu mbinguni.
Kwa nani?
Kwa Baba.
Baba ni nani?
Mungu.
Kwa hiyo roho ya Yesu ilipotoka ilirudi kwa nani?
Kwa Baba, Mungu muumba wetu.
ambaye ni nani? Aha. Kwa hiyo kuna Mungu aliyechukua roho ya nani?
Ya Yesu. Andiko.
Kwa hiyo asante.
Samahani, Andiko inasimamishana na andiko, haipingani.
inapingana, Ngoja. Si umesema andiko inapingana na andiko?
Samahani, mdomo huteleza. Mimi ni mwana wa Adamu.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani ni kama tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vilevile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, karibuni sana katika channel hii. Channel unaipenda inakupa matamu ya Islam tena kwa nidhamu. Ndugu zangu, nafikiri kwa siku mbili ambazo zimepita nilikuwa hapa na nikazungumza na vilevile ndugu zangu kuhusiana na zile challenge ambazo nazipitia, na nafikiri nilieleza kwa urefu kabisa na ile challenge ambayo napitia ili kwamba turekebishe, kwa sababu kila mara unapokuwa hizo ama kuna kitu ambacho linakukwaza na ukanyamaza, basi haiwezi ikarekebika. Lakini unapozungumza, basi kuna watu wa kheri ambao wanapenda kheri na vile vile wanapata kuitatua. Nafikiri nilizungumza kuhusu mambo ya waya, nikazungumza kuhusu mambo ya tire, nikazungumza kuhusu mambo ya carrier na nikazungumza kuhusu microphone ambayo ya kufanya dawa mtaani. Lakini ndugu zangu, maal asafi shadid, kusema kweli response imekuwa very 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 low. Yani response imekuwa very low, watu hawaja respond vizuri, na nilikuwa na mpango ya kutoka kwa safari kama itakuwa imeweza kukamilika, lakini kidogo kumekuwa na yani ile response imekuwa ni kidogo, iko chini sana. Kuna mmoja ambayo ndugu yetu ambaye alijitolea kwamba yeye atasimamia waya ile waya ambayo kwamba alikuwa anahitaji ya 50 meters, alhamdulillah, ambaye ametoa ahadi kwamba insha Allah akijalia Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa ni mwenye kusimamia. Na vile vile upande wa tire, nafikiri hata hatujapata kitu pale kwa tire kwa sababu ile pesa ambayo kwamba nimepata ni kidogo sana. In fact hata haiwezi katosha tairi mbili, labda moja peke yake, mbili hata haiwezi katosha. Na vile vile tukiangalia kama ni carrier hakuna chochote, wala upande wa microphone hakuna chochote. Kwa hivyo ndugu zangu, kitu ningewasihi ni kwamba tunahitaji vitu hivi kwa sababu ya dawa, na ili dawa iende inahitaji gharama. Na najua wengi ambao wananifuatilia, kuna wale ambao walikuwa wanafikiria labda kesho ama kesho kutwa labda nitatanguliza sadaka yangu. Najua wengi huwa wako hivyo. Kwa hivyo insha Allah kama ulikuwa bado na nia hiyo, nataka nieleze wale wafuatiliaji wangu, wale ambao Ni wapenzi wa da'wa kwamba response iko chini na mpaka sasa bado mambo hayajakuwa mazuri, kwa sababu nilichopata ni pesa kidogo, hata siwezi nikataja hapa kwa sababu watu kidogo sijui ni hali ama ni tarehe ama ni nini, lakini response iko very very low, na nilikuwa ninatarajia kwamba kama ingekamilika basi ilikuwa weekend hii nichomoke niende sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya dawa. Kama haikuwezekana basi nitasubiri subiri nione kile ambacho kwamba kitakachopatikana, itakayopatikana basi ndio tutafanya hapo hapo mpango. Kama kuna ile nusu tutaenda nayo basi tutaenda na ile zitakazopatikana. Ile ambayo haitawezekana tutasubiria mpaka wakati mwingine, ama tutaangalia njia nyingine ya kufanya. Lakini muhimu zaidi ningeliwaambia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man jahaza ghazian fi sabilillahi faqad ghaza, yule mtu ambaye atamwandaa mtu kwenda kwa ajili ya kupigania ama kwenda kwa ajili ya dini, basi ni kama mwenyewe ashaandaa mwenyewe kutoka peke yake, yeye mwenyewe binafsi ndiye ambaye amejiandalia. Kwa hiyo sisi nilivyowaambia ni kwamba tuko tayari, lakini tunahitaji support yenu, kwa sababu na sisi naye pia tunajitolea upande huu, tunazunguka kule, pali zingine kidogo tunakuwa na upungufu na uwezo pia inakuwa inatulemea. Pali tunaweza kufanya tunafanya, lakini ukiona imefika mahali kwamba tunakuja kuwauliza, basi ujue kwamba naye pia ni kitu kinachohitajika kwa haraka na vile vile kwa dharura. Kwa hiyo kwa yule ambaye bado alikuwa anafikiria na kuwaza ama ukadhani labda Sheikh Abbas pengine alifaulu ama alipata, basi habari ni kwamba bado tuko mbali. Iliyoweza kupatikana ni hiyo code ile ya stima ambayo nilikuwa nasema 11,000. Kuna mtu ambaye amesema hiyo yeye mwenyewe amechukua jukumu, ata mwenyewe atatoa hiyo 11,000. Na vile vile alisema atatoa 11,000 kufikia Jumamosi. Na vile vile tayari nafikiri ni kama ni moja tu peke yake ambayo kwamba niko nayo. Zaidi ya hapo bado tuko chini. Kwa hiyo bado tuko mbali na safari bado iko mbali na kuna mengi inahitajia. Kwa hiyo kama bado ulikuwa unawaza ama ukadhani labda pengine kunyamaza nimefaulu, basi ujumbe ni kwamba bado muweke michango yenu, muweke nguvu zenu, muweke mali yenu kwa njia ya Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa khaira jaza fi dunya wal akhirah, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Na namba ni kama nilivyowaambia, unatuma kwa namba hii ambayo iko hapo juu +254 724871565. Namba hiyo ni ya Safaricom ama M-Pesa. Kwa hiyo unaituma kwa +254 724871565.
Kupatanishwa naye
Ndio.
Jazakumullahu khaira.
asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi.
Ndio. Ndio. Hebu mpatie huyu. Huyu. Tunaambiwa ukikosana na mshtaki zako uende kwa nani?
Kwa
Nani amefundisha kwenda kwa kadhi?
Yesu
Kumbe Yesu amefundisha watu wakosana waende kwa nani?
kwa kadhi.
Na kadhi anahukumu watu wa dini gani?
Islamu.
Umeona eh? Mbona hakusema muende kwa kanisa mhukumiwa na wazee? Ndio maana nakwambia Yesu mwenyewe atambua Uislamu. Sisi tukitaka kusali tunafanya, kuna kitendo tunafanya inaitwa kutawadha. Nyinyi mnatawadha mkisali?
Hata sijui ni nini hiyo.
Hata hujui ni nini. Yaani hata hujawahi sikia. Sio? Mwalimu somee Qur'an 5:6 isikie kwa mara ya kwanza tawadha. Mwalimu wangu.
5:6 Al-Karim inasema kwa wale wanaosoma maandiko ya Qur'ani.
Ndio.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, ndio, osheni nyuso zenu na mikono yenu.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Twende. Mpatie huyo. Umesikia habari hizo?
Yeah.
Tunapotuambiwa tukisimama kabla ya kusali tuoshe nini?
Mikono.
Hiyo kuosha mikono ndio inaitwa kutawadha.
Muislamu hawezi akatoka kutoka akaingia kwa msikiti akaanza kuabudu tu. Muislamu huja akaingia kwa msikiti, kabla ya kuingia anatawadha. Sasa baada ya kutawadha ndiyo anasali. Sasa kumbe kitendo hicho kiko na Yesu amefundisha. Hebu nisomee Yohana 13:5. Wewe mwenyewe fungua hapo kitabu cha Yohana, jisomee 13:5 Yohana.
13:5 kitabu ni cha Yohana ambacho kinasema hivi, kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu ya Biblia.
Ndiyo. Ndiyo.
Tujifunze kwa Yesu kutawadha.
Twende
Ndio hii sasa. Nianzie 14 sawa 5.
13:5.
Kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Mpatie huyo. Nani ametia maji katika bakuli?
Yesu.
Anaanza kuwatawadha nani?
Wanafunzi.
Oh, kumbe wakati wa Yesu, Yesu alikuwa anatawadha nani?
Wanafunzi.
Umeona habari hizo eh?
Yeah.
Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Twende.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Na kukijifuta kwa kile kitambaa alichojifunga, sawa?
Hivyo iwaja kwa Simoni Petro.
Twende.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Nini? Bwana, mpatie huyo. Huyo anatawadha wanafunzi. Alipofika kwa Simon, Simon akakataa, akamuuliza, Bwana, wewe unatawadha miguu mimi? Ushasikia habari hizo?
Yeah.
Twende.
Yesu akajibu.
Hey.
Yesu akajibu akamwambia, nilifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Yesu akajibu akamwambia, twende. Twende.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia, mpe huyo. Petro anakataa kufanywa nini?
Tawadha
Kwa hiyo kuna kitendo cha kutawadha wakati wa nani?
kwa Yesu.
Na wewe unasema hujaisikia nini?
Yeah. Tawadha
Umeona eh? Kumbe ipo. Twende.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha, kama nisipokutawadha, wewe huna shirika nami.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha, kama nisipokutawadha, mpe. Kumbe usipotawadha huna shirika na nani?
na Yesu.
Umeona eh? Kwa hiyo ili uwe na shirika na Yesu lazima ufanyaje?
Tawadha,
Na Waislamu wanafanyaje?
anatawadha
Bimaana wako na shirika na nani?
na Yesu.
Na wewe tangu uzaliwa haujafanyaje?
Sijawahi.
Kwa hiyo hauna shirika na nani? Umeona habari hizo? Ndio maana nakwambia Yesu alikuwa Muislamu. Wewe usiangalie tu kuingia sinagogi. Kuna mambo mengi za kuonesha Uislamu wa Yesu, mavazi yake, mazungumzo yake, salamu yake, kula kwake, nini, kila kitu ina speak volumes. Pale tu wakuweka tu waliogopa kusema, kwa sababu hata yao wenyewe hawajaweka. Waliogopa tukisema dini ya Yesu Muislamu ndio hivyo, tumefunga kanisa zetu. Shanpata vizuri. Kwa hiyo wewe ukitaka salama, rafiki yangu, kuwa Muislamu kama Yesu, kama Ibrahim, kama Daudi, unaona, kama Muhammad, kama mimi. Ndio amani yako. Tena hapo ndio unapata njia ya kwenda paradise. Hiyo ndio ticket ya paradise. If you are not a Muslim, wewe paradise sahau. Mimi nakwambia live live. Mchana jua ijaanguka. If unataka kwenda paradise, be a Muslim. Saa hii. Chukua mic, uko tayari?
Hapana.
Wako tayari? 40 40 Qur'an msomee.
Ni 40 Al-Karim.
Wewe sikia tu. Nitakuwa kwenda paradise, be a Muslim. Hutaki basi baki ilivyo. Na maneno yabaki hivyo hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye mema akiwa ni mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Afanyaye ubaya. Twende. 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 Watafanyaje? Mpe huyo. Kumbe ukiwa mwanaume au mwanamke na wewe ni Muislamu unaingia wapi?
Eti peponi. Qurani imesema peponi.
Pepo. Peponi Kiswahili ambaye kizungu paradise. Wewe kwani mtu akifa wasemanga aweke roho yake mahali pema wapi?
Peponi.
Peponi ni wapi?
Mbinguni.
Sio mbinguni. Hii mbingu Mungu ataikunja kunja. Kwani ukifa utaenda wapi?
Nitazikwa.
Utazikwa. Alafu siku ya mwisho ukifufuliwa, sio? Siku ya kufufuliwa watu watabaguliwa. Kutakuwa na kikundi ngapi?
Mbili.
Hakunanga ya tatu. Sawa?
Hiyo mbili, ima unaenda paradise ama unaenda wapi?
Kwa shetani.
Kabisa. Sasa Waislamu tumeambiwa tunaenda paradise. Haya, wewe jichagulie mwenyewe, sema utaenda wapi? Si tushaichukua.
Kwa hivyo tumaanishe ukiwa Muislamu hata ukitenda dhambi utaenda paradise.
Rudie andiko, imejifafanua vizuri. Kwanza ukiwa Muislamu hiyo ticket unayo. Kwanza. Ushaona?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alafu inafuatilia matendo. Lakini kama usi Muislamu hiyo ticket huna, hata utende mazuri ni hapo, unalipiwa tu hapa hapa. Labda upate kazi kubwa kwa kanjo huko ama wapi, ukuwe ofisa, hiyo matendo yako yanaishia hapa, yendi mahali. 40 40 Qur'ani, rudia.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye mema, good deeds, akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu.
Afanyaye ubaya, twende. Twende. Afanyaye mema, good deeds, ehe, naye mpe. Umesikia habari hizo?
Yeah.
Ukifanya mazuri na wewe ni mwanaume au mwanamke na wewe ni Muislamu, ndio unapata nini? Unapata nini?
Yeah, mnanichanganya.
Na sio kuchanganya, iko wazi. Wewe ni Muislamu ukafanya mazuri, sawa, ndio unapata nini?
Paradise.
Paradise. Na ukiwa ni Muislamu unafanya mabaya, utalipwa kwa nini?
Kwa huo ubaya
Kwa ubaya wako. Ukiwa Mkristo ukifanya mazuri unapata nini?
sisi tunaamini pia utaenda huko pahali mnasema huko paradise.
Asante. Nyinyi mnaamini unaenda wapi?
Pahali pema peponi.
Asante. Na maandiko inasema mnaenda wapi? Kwa sababu kuna kuamini na kuna mafundisho.
Paradise.
Kuamini ni vizuri, utaamini chochote unachotaka. Hakuna mtu atakuzuia sababu ni moyo. Unaweza amini anything. Ndio kuna watu wengine wanaaminiki mpaka wanapita mipaka. Wengine wanasikia kina Jehova Wanyonyi sijui nini, wanajiita mimi ni Mwenyezi Mungu, sababu kwa roho yake anaamini yeye ni Mungu. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo imani na mafundisho ni vitu viwili. Kwa hiyo kuamini kwako utaenda paradise ni vizuri, lakini mafundisho yanasema utaenda wapi? Hiyo ndio uzingatie. Hapo ndio penye kazi. Na hapo ndio sisi Waislamu tukiingia sasa, nyinyi mnaona tabu. Kwa sababu sisi mafundisho yetu kila kitu imetajwa pale, hatuna kifua, tuna raha. Mungu akataja Uislamu dini nzuri, hiyo ndio dini yangu nimewachagulieni. Mungu akasema kabisa, nyinyi Waislamu wazuri, mkifa paradise mnayo, na ule mbaya atalipwa kwa ubaya wake, iko straight. Lakini sasa nyinyi mmebaki kuamini, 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 kuamini. 2:17 Yakobo. Hiyo kuamini itakusaidia. 2:17 Yakobo.
Haya, kitabu cha Yakobo 2:17 ambayo inasema kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia.
Ndio. 12:7. Ngapi Yakobo? 2:17.
2:17 karibu na 19.
Alafu patiwe sasa na red, nizungumze na yeye, ametulia sana. Na pale kwa boda tangu jana vipi? Hamna pale mtu anaswali jameni.
Watu wetu wa boda wanakuaga na maswali mzito, itakuangusha chini.
Ndio rafiki yangu bwana. Kwa hiyo na waache.
Wakikuja hapa we kuisha.
Wacha basi wakae. Ama fanyeni tu kazi. Acha niombe Mungu mpate customer.
Maswali mzito ya ajabu. 2:17 tujifunze na Biblia.
Yakobo twende.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Vivyo hivyo imani imefanyaje? Hebu mpe. Kumbe imani isiyokuwa na matendo imefanyaje?
Imekufa.
Na wewe kuamini kwako bila matendo na mafundisho imefanyaje?
Sijasikia matendo, nimeisikia.
Hebu rudia.
Tunarudia tena, vivyo hivyo na imani isipokuwa inayo matendo
Imani. Twende. Imani isipokuwa inayo matendo
imekufa, dead.
mpe. Imani bila matendo imefanyaje?
Ya, ni kweli.
Na nyinyi mnaamini bila nini?
Ni kweli, bila matendo imekufa, ni kweli.
Kwa hiyo imefanyaje hizo imani zenyu?
Hazijakufa sababu matendo yetu sio mabaya.
Asante. Yesu kwa matendo aliingia wapi?
Sinagogi
Na Muislamu kwa matendo anaingia wapi?
Yesu aliingia kupeleka habari zake.
Hiyo ni yako kwa maandiko, kwa maandishi haipo. Na maandiko pale imesema usiongeze chochote, ukiongeza Mungu atakuongezea mapigo. Wewe mwenyewe umesema kwa kufikiria yako. Kwa hiyo fikiria yako hatutaki pale, tunayetaka pale ni maandiko. Wewe ukisema aliingia kufundisha ama kuambia watu kitu fulani, unatoa hiyo maandiko pale, tunaiona. Una swali rafiki yangu? Sisi tunatawadha na Yesu alitawadha. Kwa hiyo kwa matendo Waislamu tuko mbele. Patia pale rafiki yangu. Ndio rafiki yangu, habari gani?
Salama sana.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa ndugu Isaac na nimeokoka na mpenda Kristo Yesu aliye mwokozi wangu,
Ndugu Isaac. Brother Isaac, umeokoka, unampenda Yesu
aliye mwokozi na mwamba wa maisha yangu.
ambaye ni Mwokozi na mwamba maisha yako.
Kweli kweli.
Asante sana.
Na popote ambapo ninasikia mahojiano kwa ajili ya neno, mara mingi nafurahia, maana ni neema kubwa kwamba wewe na mimi tumefanyika viumbe, na kama sisi ni viumbe, inamaanisha kuna muumba mmoja ambaye aliumba mbingu na nchi.
Ndio. Asante. Ndio. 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 Hiyo ni kweli kabisa.
Vizuri.
Ndio.
Kunayo jambo ambayo ningependa kurudi nyuma kidogo.
Ndio.
Wakati ilisemekana katika masuala ya upendo na masuala ya rehema, ukataja kwamba rehema ni kuu kuliko upendo, maana Kristo Yesu alikuja kwa ajili ya upendo, naye Muhammad alikuja kwa ajili ya rehema.
Ndio. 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 Akuja kwa ajili, Yesu alihubiri, sio kwa ajili. Yesu alikuja kufundisha watu, alikuja na mafundisho.
Oh,
Na Muhammad alikuja na mafundisho.
vizuri sana.
Katika mafundisho ya Yesu alikuwa anahubiri upendo. Katika mafundisho ya Muhammad alikuwa anahubiri huruma.
Rehema au huruma.
Sio mambo kwa ajili, kwa ajili ni another point.
Oh, vizuri sana.
Asante.
Na kuna mahali ulisema kwamba ile huruma ni kuu zaidi ya upendo, na kuna andiko katika kitabu cha Yohana 3:16 hapo 17 hapo anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele.
Kabisa. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Sasa kile kiini cha Yesu kuja duniani ilikuwa ni upendo inayotoka kwa Baba Muumba wa mbingu na nchi, ambaye ni Mungu mmoja ambaye aliumba mbingu na nchi.
Ndio. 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 Ndio.
Kilichokuwa katika moyo wake ulikuwa ni upendo, ndiposa Kristo Yesu akaja.
Ndio. Aha. Ndio.
Sasa kilichotangulia tangia msingi ilikuwa ni upendo, alafu rehema nazo na yale matunda ya Roho Mtakatifu yakafuata, kwa ufahamu nilio nao jinsi maandiko yanavyosema.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Oh. Asante. Hiyo ufahamu wako mzuri, sio mbaya. Lakini mzungumzaji wa maneno haya nani?
Maneno yepi?
Hayo ulionukulu 3:16 Yohana. Mzungumzaji nani?
Ni Yesu Kristo.
Una hakika? Wewe umesema unaitwa ndugu nani?
Naitwa Isaac.
Ndugu Isaac. Ndugu Isaac, uliposema ndugu Isaac, mimi nikajua msomi. Ushanielewa vizuri. Unaposema kwamba Yohana 3:16 ni Yesu amezungumza maneno hayo, si kweli.
Ndiyo, yaweza kwamba nimekosea pale, lakini tunajua kwamba chanzo cha uumbaji ni neno, na neno ndiyo Yesu Kristo.
Ndio.
Na kama ni Yesu, basi yeye ndiye alizungumza, maana yeye ni mwanzo na mwisho.
Subiri. Mzungumzaji wa maneno hayo ni nani?
Maneno haya yameelezwa katika kitabu cha Yohana, maana ni Yohana alikuwa anafundisha.
Yameelezwa. Aha. Kwa hiyo aliyekuwa anafundisha ni nani?
Yohana kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ni Yohana. Asante. Kwa hiyo sio Yesu akazungumza maneno hayo kweli, na sio Mungu kazungumza maneno hayo kweli.
Vizuri sana. Yalitamkwa kwa kinywa cha Yohana.
Yatamka kwa kinywa cha nani?
Cha Yohana.
Cha Yohana. Haya, mpatie huyo sasa. 5:31 Yohana.
5:31 Yohana Mtakatifu inasema hivi: mimi nikijishuhudia mwenyewe,
Ndio. Nikijishuhudia mwenyewe.
ushuhuda wangu si kweli.
Twende.
Yuko mwingine anayenishuhudia.
Mpatie huyo. Mwenyewe anazungumza maneno haya sasa hivi ni nani?
Yohana Mbatizaji.
Hata mimi nikijishuhudia.
Yesu mwenyewe.
Ahe.
Ile imeelezwa na Yohana 3:16. Lakini hii ni Yesu mwenyewe anafanyaje?
Anasema
Anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Amesema hakusema? Yuke mwingine anayenishuhudia na mimi najua ushuhuda wake ni nini?
kweli.
Anayemshuhudia Yesu ni nani?
Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu anamshuhudia Yesu ama Mungu?
Mungu Yesu yote ni moja, maana yeye hawezi baguliwa wala hawezi tenganishwa.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu.
Yesu kweli kweli, maneno hayo ni kweli.
Ndio.
Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele
Asante. Sasa ushanichanganya. Kwa hiyo kama Yesu ndiyo Mungu, sasa huyu ambaye kwamba Yesu alimpenda akamtuma ulimwenguni ni nani? Kwa sababu umetangulia 3:16 inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa nini?
wa pekee,
Huyo mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Sasa Yesu ni mwana ama ni Mungu?
Vizuri sana. Unaitwa Sheikh hapa Sheikh, nashukuru.
Basi. Ndio.
Kuna viwango ambavyo sisi wanadamu tumeumbwa na viwango hivyo, andiko inasema kwamba kama vile mbingu ilivyo juu sana na ilivyotenganishwa na ardhi, ndivyo ufahamu wa Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi imetenganishwa na wanadamu,
Asante. Ndio. Asante. Ndio. Ufahamu wa nani?
wa mwanadamu na wa Mungu aliye juu, muumba wa vyote, imetenganishwa.
Na wa nani? Nini? Ni nini? Asante.
Lakini
Kwa hiyo kuna ufahamu wangu mimi na wewe. Mimi na wewe tuna ufahamu wetu, kweli si kweli?
tunao
Na Mungu ako na ufahamu wa.
wake.
Mfano wewe saizi uliko hapa, si unaona watu hapa, si unafahamu kinachoendelea hapa?
Ndio,
Unaweza ufahamu kinachoendelea nyuma ya nyumba hii,
siwezi tambua
lakini Mungu anafahamu inaendelea nyuma ya nyumba hii, kweli si kweli?
kweli
Na Mungu anafahamu inaendelea Kakamega, na anafahamu inaendelea US, na anafahamu kila kitu kwa roho.
kabisa. Yeye ni mwanzo na mwisho, kweli kweli.
Asante. Kwa hiyo mimi sina shida. Ni shida yangu ni hii kwamba huyu Mungu ambaye ufahamu wake ni mkubwa, wewe umesema ndio nani?
Kwa nini nasema ni Yesu Kristo? Tutasoma maandiko kama vile nashukuru unatudhibitisha kwa maandiko. Twende kwa waraka wa Yohana wa kwanza 2:21 hadi 22.
Haya. Waraka wa kwanza.
Waraka wa Yohana 2:21-22 ambayo inasema hivi.
Haya.
2:21 ndio hiyo nimeipata. 2:21 inasema, mwalimu, sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Haya, mpe.
Vizuri sana Sheikh, nashukuru kwa sababu haujatambua ukubwa wangu, bali umenipa nafasi kwa sababu ya upendo na ile huruma ama ile upendo ambao umejaliwa.
Hii ni upendo tu.
Sasa kwa sababu mimi ni mwanadamu, vizuri, kwa sababu mimi ni mwanadamu, ndio andiko iko sawa, lakini samahani, Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari wa 21 22.
Huruma tuweke kando hapo. Huruma ni kubwa, ehe. Ndio.
Pole, samahani,
Hii ni mbaya, tumekosea hii.
sikuwa nataka hapo, lakini
Haya, nenda hapo anakotaka. Kwa sababu kumbuka swali langu, wewe umetangulia 3:16 ukatuambia Mungu ana upendo akamtuma nani? Yesu. Mimi nikakuuliza mzungumzaji nani? Wewe umekiri kwamba kweli alizungumza Yohana.
5:21
Unaona? Sasa swali sijasahau, maana tunarudi pale. Kwa hiyo upendo, twende.
inasema 5:21, watoto wadogo, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Ndio. Ndio. Aha.
Mwisho wa aya. Tunaingia waraka wa pili,
Haya, mpe.
samahani, anza 20. Taniwia radhi Sheikh.
Haya.
tunaanza 20 ama hata 19. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Haya, mpe. Aha.
Andiko niliposoma mahali pale, kwa sababu inatufunza watoto wadogo tujilinde na sanamu, maana sanamu ni chochote kinachoabudiwa kando na muumba aliye juu mbinguni.
Ndio. Ndio. Aha. Asante.
Na andiko inatufunza hapo kwamba tujue na tukae ndani yake aliye wa kweli, yani Mungu wa kweli.
Ndio.
Na andiko ikatufunza
Tukae ndani yake nani?
tukae ndani yake Mungu wa kweli,
Nani huyo? Hebu rudia hapo. Siko tu hapo.
Tukae ndani yake, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Nani? Huyo. Mpe. Ndani ya nani?
mwana wake Yesu Kristo
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
na mwana.
Huyu mwana ni nani?
Mwana ni ule ukombozi, alikuja kwa mfano wa mwana kwa ajili ya ukombozi, bali yeye ni yeye muumba wa vyote.
Hebu subiri kidogo. Kuna Mungu sio? Kuna Mungu hakuna?
Kunaye muumba, kunaye, yupo Yesu Kristo.
Na kuna Yesu hakuna? Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
Katika ile ndiposa nikaleta ile ufahamu kwamba ufahamu wetu wanadamu kweli,
Rafiki yangu ngoja kidogo. Unajua ukizungumza haitatusaidia. Hapo ulichokuwa unakuja kutetea ni upendo. Mimi sijasahau. Ukatoa 3:16. Mimi nikakuchallenge mzungumzaji ni nani kwa sababu nilikuwa na point. Nikakupeleka Yohana 5:31. Yesu anasema kwa sababu kwamba mimi nikishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli, yuko mwingine anayenishuhudia na mimi najua ushuhuda wake ni kweli. Nikakuuliza anayemshuhudia Yesu siku zote ni nani?
nikakujibu Roho Mtakatifu.
Mimi nikakataa kwa sababu najua anayemshuhudia Yesu ni Mungu siku zote.
Vizuri sana, ni kweli
Ni kweli si kweli? Kwa hiyo Mungu ndio anamshuhudia nani?
Yesu Kristo
Na Yesu akasema ushuhuda wa Mungu ni nini?
ni kweli na ni amina
Asante. Haya, endelea sasa. Hapo ndo tulikuwa, huku ingine. Wacha malize ile 5:31. Endelea, kuna point.
Hiyo 5:31 ni 5:20, 21.
Kuna point hapo. 5:31 Yohana yangu. Si waraka yangu ni Yohana.
5:31. Okay, mimi nikijishuhudia,
Sasa hii yake Yohana bado unashikanisha na ile naiweka pahali moja. Hii uliyosoma sasa hii Yohana wa kwanza 5:22 na ile 3:16 yote iko group moja. Ninaijibu sasa hii, twende.
mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Mimi nikishuhudia mwenyewe si nini? Twende.
Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Nami nini? Ni nini? Twende. Ninyi
Inaendelea inasema, ninyi mlituma watu kwa Yohana,
mmetumwa watu kwa Yohana. Wewe ukimsomea Yohana 3:16 ukanisomea tena waraka wa kwanza Yohana 5:22, Yesu anasema mlituma watu kwa Yohana. Nilipokuuliza wewe umekimbia kwa Yohana. Yesu anasema mlituma watu kwa Yohana. Twende.
naye akaishuhudia kweli,
Na Yohana alishuhudia kweli, lakini mimi
lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu.
mpe. Yesu anasema apokee ushuhuda kwa nani?
kwa wanadamu.
Ushuhuda wake unatoka kwa nani?
Ushuhuda wake unathibitishwa na neno lake
Ushuhuda wake unatoka kwa nani?
kwa muumba wa mbingu na nchi.
Ambaye ni nani?
Kwa ufahamu nilio nao namjua kuwa Yesu Kristo.
Yesu ndiye ameumba mbingu na nchi.
Yeye anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ngoja ngoja rafiki yangu. Rafiki yangu, najua wewe kidogo unaona kama umechanganyikiwa.
Samahani Sheikh,
Hebu usituchanganye hapa. Nataka kitu hiki. Yesu ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu? Nataka nijue kwanza.
Yesu kwa ile ufahamu nilio nao na jinsi Roho Mtakatifu wa Kristo Yesu anavyonifunza, yeye ni muumba wa mbingu na nchi, na tena ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Asante.
Kwa ufahamu wangu
Lakini tukiongea tena unasema ni mtoto wa Mungu. Sasa kwa nini ninapokuwa naongea tena unaruka? Kwa sababu mimi nataka ushasema ni Mungu, kaa pahali moja, kwa sababu nijue kama tunaongelea Mungu ama mtoto wa Mungu. Lakini napokuwa naongelea Mungu tena unasema hapana, mtoto wake, inachanganya watu. Sasa wewe kwa ufahamu wako unaelewa ni Mungu aliumba mbingu na nini?
na nchi,
Na aliyeumba wanadamu ni nani?
ni yeye muumba wa
Ni Yesu. Aliyeumba Mariamu ni nani?
yeye Kristo Yesu.
Aliyezaa Yesu ni nani?
Mariamu kwa mfano wa mwanadamu,
Asante. Mariamu na Yesu nani mkubwa?
Yesu Kristo ni mwanzo na mwisho, yeye ni mkuu.
Asante. Kati ya Mariamu na Yesu nani anaheshimu mwingine?
Anayeheshimika ni Yesu Kristo.
Asante. Andiko inasema heshimu baba yako na mama yako, kweli?
Kweli kweli,
Na Mariamu ni mama ya nani?
wa Yesu.
Kwa hiyo Yesu na Mariamu nani anafaa kuheshimu mwingine?
Yesu katika hali ya mwanadamu aliwatii wazazi wake, lakini andiko inasema kwamba
Aha. Katika hali ya nani?
katika ile hali ya kuchukua utu wa mwanadamu aliwatii wazazi wake.
Aha. Asante. Yesu akichukua hali ya wanadamu, alikuwa ni mwanadamu ama alikuwa ni Mungu?
Katika kuchukua hali ya mwanadamu alikuwa asili ya mwanadamu 100%, na tena katika asili ya roho alikuwa ndiye Mungu 100%,
Asante. Asante. Kwa hiyo asili ya yeye kuchukua wanadamu alikuwa mia kwa nini?
100% mwilini,
Kwa yeye alikuwa mwanadamu mia kwa nini?
100 katika hali ya mwili, ndiposa tukomboe kwa damu yake
Asante. Asante. Mpe huyo 12:7 Mhubiri
Kitabu cha Mhubiri 12 aya yake ni ya 7 ambayo inasema hivi.
12:7. Ndio.
12:7 alikuwa 100%.
Mhubiri 100 kwa 100.
Inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi
Mavumbi kuirudia nchi.
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Twende. Na roho mpe. Roho ya mwanadamu inamrudia nani?
aliyeitoa
Roho yake inarudia nani?
Mungu wa mbinguni.
Asante.
Kweli
Yesu kwa imani yako alisulubiwa, kusulubiwa?
alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu,
Alikufa, akufa?
alikufa kwa ajili ya dhambi zangu,
Wakati huyo akifa, roho yake ilimrudia nani?
roho yake ilirudi juu mbinguni
Kwa nani?
kwa Baba.
Baba ni nani?
Ni utukufu wake katika enzi yake.
Baba ni nani?
Baba ni utukufu wa Yesu katika enzi yake, anauchukua nafasi ya Baba.
Unaandiko kwamba Baba ni utukufu wa Yesu.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Hebu
Andiko inasema katika kitabu cha
nakuuliza mara ya mwisho, Baba ni nani?
kweli, Baba ni utukufu, ni ile uweza wa kuwa mkuu, chanzo cha vitu vyote.
Haya, mpatie huyo tuone kama ni kweli. Mwalimu, 6:27 Yohana.
Ndio Yohana 6:27.
Ehe, Baba 6:27.
Leo hii ni knockout. Inasema hivi, aha, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa
Ndio. Twende. Twende. Mwana wa nani?
Adamu atawapa.
Twende. Unaona, mwana wa Adam sio mwana wa Mungu, mwana wa Adam atawapa. Twende.
Kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri
Kwa sababu hiyo, huyo aliyetiwa muhuri
na Baba, yaani Mungu.
na Baba, yani mpe. Baba ni nani?
Mungu
Kwa hiyo roho ya Yesu ilipotoka ilirudi kwa nani?
kwa Baba, Mungu muumba wetu
Ambaye ni nani? Aha. Kwa hiyo kuna Mungu aliyechukua roho ya nani?
ya Yesu.
Swali lingine.
Swali ni kwamba Yesu anaposema kwamba mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, na zaidi yangu hakuna mwingine.
Hiyo maneno amesemea wapi? Kwa sababu
Kitabu cha Isaya 42.
tuoneshe.
Isaya 42 mstari ule ni wa
Haya, tuoneshe. Wajua rafiki yangu, wewe kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
mstari ni wa 12.
Wakristo wamegawanyika sehemu tatu. Kuna Wakristo kama wewe wanaosema Yesu ndiye Mungu. Hao ni Wakristo ambao bahati yao ni mbaya, kwa sababu kwa kivyovyote huwezi kumfanya Yesu Mungu. Yesu aliabudu. Kama aliabudu, aliabudu nani wakati yeye ndiye Mungu? Na andiko iko wazi, kwa imani yako alikufa. Anayechukua roho za watu ni Mungu. Kama alikufa inamaanisha Mungu alichukua roho yake, kwa hiyo yeye si Mungu. Yesu alizaliwa na Mariamu. Anayezaliwa ni kiumbe, hawezi akawa Mungu. Mungu sifa yake ni kuumba, sio kuzaliwa. Kwa hiyo anayesema kwamba Yesu ni Mungu siku zote amepotea. Yaani kidogo afadhali yule anayekuja kutetea kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, kidogo anaweza safiri, kidogo unaweza safiri, lakini ukija utoe Mungu out of picture, halafu hapo kamweka Yesu, hiyo umeita kitu inaitwa sijui tutasemaje, religion suicide ama religious suicide. Yaani una commit religious suicide mbele ya watu.
Hiyo ni suicide. Yaani Mungu asikie njaa mwalimu kama mimi.
Mpatie mic, naona anaitaka.
Sheikh, nashukuru sana maana tuko hapa kwa ajili ya kujua kweli.
Kabisa.
Na tena kuna mahali andiko inasema tusilaumiane. Bali umejua wakati
Hakuna mtu anakulaumu rafiki yangu. Na pia angalia, wewe ukisema hivyo mimi na respect your opinion. Ushaona eh? Ni imani ambayo umelelewa nayo, wala makosa si yako. Makosa si yako. Umelelewa hivi, umekuwa hivyo. Iliyoko hapa ni sisi kuelewana tu, tuzungumze. Kwa sababu mimi unaponiambia kwamba Yesu ndiyo Mungu, mimi na maswali gunia 7 ambazo zinaonyesha kwamba Yesu mwanadamu wa kawaida na ni 100% mwanadamu, 0% Mungu.
jua kweli. Sasa andiko inasema ya kwamba Yesu mwenyewe atakaposhuka na ule utukufu wa Baba na malaika wake na watakatifu wote, atakuja kuchukua watu wale ambao wamefanya nini? Wamejikana nafsi zao. Atakaposhuka na ile utukufu wa Baba na malaika wake wote.
Hebu nikuulize swali kidogo tu.
Kweli Sheikh?
Hii akili yangu ni ndogo. Yesu atashuka, sio?
Kweli.
Siku za mwisho, kweli si kweli?
Kweli.
Na Waislamu pia tunaamini Yesu siku za mwisho atashuka.
Kweli.
Sijui ushanifahamu. Hiyo imani yetu sisi na nyinyi tunakubaliana 100%. Swali tu kidogo, Yesu atashuka kama nani? Hiyo tu.
Andiko inasema atashuka na ile utukufu wa Baba kama Baba ambaye sasa anaenda hukumu wote wenye mwili.
Kama asante. Kwa hiyo Yesu atashuka kama Baba, sio eh?
Baba.
Mimi nayo na Biblia gani kweli?
Andiko ni kweli.
Mpe huyo 13:41. Ngoja usikie vile unaenda kinyume na maandiko ya Mungu.
Matendo ya Mitume, Mathayo 13:41
Mathayo. Ndio. Rafiki yangu hapo unaenda kinyume kidogo na maandiko ya Mungu.
inasema hivi, 13:41 inasema hivi, mwana wa Adamu, wa Adamu, wa Adamu atawatuma malaika zake, na watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto.
Mathayo. Ndio. Mwana wa nani? Mwana wa nani? Twende. Ndio. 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 Mpe huyo. Atashuka kama nani?
Mwana wa Adamu.
Naona tuambia kama nani? Unaona? Yaani wewe na maandiko mnapingana. Yesu atashuka kama mwana wa Adamu. Hebu nikuulize, Mariamu si alimzaa Yesu?
Kweli.
Asante. Mwanadamu anazaa nani?
Anazaa mwanadamu.
Kondoo inazaa nini? Ng'ombe?
Vivyo hivyo.
Nyoka inazaa nini?
Vivyo hivyo mwanadamu.
Mwanadamu anazaa nani? Mariamu mwanadamu si mwanadamu?
Mwanadamu.
Atamzaa mwanadamu ama hapana?
Tamzaa mwanadamu.
Aha, huyo mwanadamu aliyezaliwa na Mariamu anaitwaje?
Anaitwa Yesu Kristo.
Unaona? Yaani una akili wewe kuliko watu wote hapa. Yaani wewe unafahamu, lakini ukija kuweka imani yako unapinga kwa maneno. Yesu alizaliwa na mwanadamu na yeye ni mwanadamu, na maandiko yanashuhudia Yesu ni mwanadamu. Maandiko yalimuita Yesu mwanadamu ni mingi kuliko yale ambayo kwamba wameweka scratch 3 4 ambayo wanamuita mwana wa Mungu. Lakini alimuita mwana wa Adamu ni nyingi, lakini nyinyi hamuoni. Hebu nikuulize swali la pili. Yesu aliishi kama mwana wa Adamu ama hapana?
Aliishi kama mwana wa Adamu.
Aha. Kwa hiyo tunapata alizaliwa kama mwanadamu, aliishi kama mwanadamu, kweli si kweli?
Kweli.
Saizi yuko wapi?
Mbinguni kama Baba.
Kama nani? Kama Baba.
Kweli.
Tuangalie, twende tusafiri mbinguni.
Mbinguni hatutafika, lakini kwa imani tutafika.
Kwa imani tutafika eh?
Kweli.
Haya, 7:55, kwa imani twende mbinguni, mimi na wewe. Tuangalie Yesu yuko huko kama nani?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Yeye akijaa Roho Mtakatifu,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akitazama mbinguni
akauona utukufu wa Mungu na
utukufu wa Mungu na nani?
Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yesu wapi? Wa Mungu. Unaona, Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Twende, hebu kwanza mpe mic. Nani amesimama mkono wa kuume wa Mungu?
Yesu amesimama kwa mkono wa kuume wa Mungu.
Aha, inamaanisha kuna Mungu kweli?
Inamaanisha kwamba kusimama katika upande wa kuume wa Mungu Ya kwamba yeye amechukua ile mamlaka upande wa kuume
Kuna Naona mbingu zimefunguka na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu hayuko,
Mungu yuko,
na aliyesimama mkono wake wa kuume ni nani?
ni Yesu.
Mpe huyo sasa.
Sasa
Ngoja amalize, sijamaliza. Ngoja amalize, twende.
Haya, andiko inaendelea kusema, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio, tazama na nani na baba baba amefanyaje? Mpe. Kumbe amesimama kama mwana wa nani?
wa Adam.
Unaona eh? Amezaliwa kama mwana wa Adam, ametembea na kuishi kama mwana wa Adam, saizi yuko juu kama mwana wa Adam. Haya, mfanye mwana wa Mungu.
Kwa nini nitamfanya kwamba yeye ndiye Mungu?
Kwa hiyo unapingana na maandiko.
Hapana, andiko inapingana na andiko, sio mimi.
Aha, subiri sasa, subiri, umesema vizuri.
Isaya inasema kwamba
Andiko inapingana na nini?
yani andiko, samahani, andiko inasimamishana na andiko, haipingani.
Kwa hiyo asante, inapingana. Ngoja, si umesema andiko inapingana na andiko?
Samahani, mdomo huteleza. Mimi ni mwana wa Adamu mwenye dosari mwingi na dhambi mingi, ni kwa neema ya Yesu nimeokolewa.
Haya, nimekusamea.
Sasa andiko inasema katika kitabu cha Isaya kwamba mtoto atazaliwa, na huyo mtoto atakayezaliwa ataitwa majina haya: Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, ataitwa mshauri mwema.
Ndio, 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 ehe, ndio, ndio, ndio.
Katika ile harakati tunasikia kwamba huyu mtoto anaitwa Baba wa milele, tena Mungu mwenye nguvu.
Asante. Asante.
Huyu mtoto awezaje kuwa Mungu mwenye nguvu?
Ndio.
Na awezaje kuwa Baba wa milele?
Si anaweza, andiko hajasema atakuwa.
Anauliza, maana ninaposema kwamba ni vizuri
Angalia rafiki yangu, umeongea vizuri. Huyu mtoto atazaliwa, atafanywaje?
ataitwa
Aha, hiyo ni jina tu. Unajua kuna kuitwa na kuna kuwa. Si atakuwa baba wa milele, si atakuwa Mungu wa mwenye nguvu, si atakuwa mfalme wa amani, sio hivyo. Inasema ataitwa.
vizuri
Hebu nikuulize, sasa duniani kuna watu wanaitwa Emmanuel hawako?
wako.
Na maana Emmanuel ni nini?
Andiko inasema Mungu pamoja nasi.
Unaona? Kwa hiyo huyu kuitwa Emmanuel, wewe sema yeye ni Mungu, na huyu kuitwa Mungu mwenye nguvu haijamaanisha yeye ndiye Mungu. Ni jina tu. Na sisi Waislamu kuna watu tunawaita Abdul Aziz, maana yake mja wa Mungu mwenye nguvu.
Ujue huu ulikuwa ni unabii. Kuna kuitwa na kuna kutolewa unabii, na ni nabii Isaya.
Subiri kwanza. Kwa hiyo ni unabii. Unabii nasema ataitwa ama atakuwa.
Wakati unaitwa Baba wa milele, unaitwa hivyo na inamaanisha kuwa wewe ni baba wa milele.
Ahe. Kwa hiyo kwa Isaia aliposema ataitwa, kwa tafsiri yako atakuwa, sio? Ndio namaanisha.
Yeye ni baba wa milele.
Asante. Huyo baba wa milele ni nani?
Huyo baba wa milele, andiko inasema ni huyo mtoto atakayezaliwa ambaye ni Yesu Kristo.
Asante. Yesu alizaliwa wakati wa Mariamu, sio?
Kweli.
Tukitaka habari za Yesu tunapata kwa Agano Jipya, kweli uongo?
Agano Jipya na Kale.
Asante. Kwa kale tunapata utabiri, na utabiri unatimia wapi?
Katika Agano Jipya
Asante. Nionyeshe katika Agano Jipya mahali imetimia Yesu akaitwa baba wa milele. Mtu yote alimuita Yesu baba, hata mmoja.
Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana, nadhani ni Yohana 8:14 pale, wakati alipokuwa anahubiria Wayahudi, akawa anahubiria Mafarisayo pia na Masadukayo, akawaambia, msipokiri kwamba mimi ndiye, hakika mtakufa katika dhambi zenu.
Sikiliza swali langu Usilete ushuhuda.
Kweli
Swali ni hili. Andiko inasema huyu atazaliwa atakuwa baba wa nini?
wa milele
Wapi mtu yeyote aliwahi kumuita Yesu baba wa milele?
imeandikwa
Wapi? Ndio tuoneshe, si hiyo vitabu hapo. Mwalimu aoneshe vitabu, mwekee hapo karibu. Na kama meza iko mbali songesha.
katika Agano Jipya,
Tuoneshe sasa.
katika Agano Jipya.
Tuoneshe. Kwa sababu kusema mambo mengine, kuprove mambo mengine. Tuoneshe tu pahali moja Yesu aliitwa baba wa milele. Mimi nikufuate, nitoe kanzu, koti ninayo, ni suruali natafuta tu ya suti na tai utaniletea.
Shati marafiki zangu watanunulia mtumba, twende nawe kanisani na nianze kuimba, na mimi mwimbaji mzuri sana.
Samahani Sheikh, hata mimi sijakuja hapa kwa msingi ya dini ya Kiislamu ama ya Kikristo. Nimekuja tu kwa ajili ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sijakuja hata kwa ajili ukavue vazi ukakuje katika kanisa ama mimi tuko tu hapa kwa ajili ya kuona ufalme wa mbinguni, yani kuona uzima wa milele.
Kwa hiyo wewe umekaa hapo bila plan.
Lengo langu kuu ni kwamba mimi na wewe siku ya kiyama tupatikane wapi? Paradiso.
Asante. Sasa ili tupatikane paradiso, andiko inasema kwamba Yesu akizaliwa ataitwa baba wa nini?
Vizuri wa milele.
Haya, nioneshe andiko, twende sote paradiso.
Kweli imeandikwa katika Agano la Kale, lakini sasa wacha tudhibitishe katika Agano Jipya.
Ehe, sasa ndo hapo mimi nangoja. Hiyo ndio mimi nimengoja saa yote, kuna nyingine. Nataka unithibitishie tu huyu Yesu alikuwa baba wa milele, alikuwa mfalme wa amani, alikuwa Mungu mwenye nguvu. Mimi nikuoneshe Yesu si baba, Yesu si Mungu, Yesu si chochote.
Tutasoma andiko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Haya,
Ufunuo wa Yohana 22 mstari ule wa 10 kuendelea.
ndio.
Andiko inasema,
Hebu rudia Ufunuo Yohana ngapi?
Ufunuo wa Yohana 22 kuanzia mstari wa 10.
Ndio. Ehe. Ndio.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii katika kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakasa.
Asante kabisa. Asante. Asante.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima, kuingia mjini kwa mlango yake.
Asante.
Andiko inasema kwamba Yesu ndiye atakayelipa mtu sawasawa.
Hapo imetaja Yesu. Kwa hiyo andiko imetaja Yesu, ama umeweka ama umeandika Biblia yako kama umeketi hapo, kwa sababu Biblia iliyoprintiwa kule neno Yesu hakuna hapo. Yaani unasoma unapachika Yesu. Hebu iangalie vizuri.
Kuna mahali kidogo tu kidogo, 16 inasema, mimi Yesu.
Kuna mahali kidogo tu, wewe nenda unakotaka.
Ukiendelea Ufunuo Yohana 22:16.
Hebu mwalimu nisomee 22:16.
22:16 inasema hivi: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ehe. Ndio.
Na Roho na bibi harusi wasema, njoo.
Sawa. Ehe.
Naye asikiaye na aseme, njoo.
Ndio. Ehe.
Naye mwenye kiu na aje.
Haya, mpe. Habari ziko pale.
Kweli
Haya, imeshikanaje na juu? Mimi ni Alfa na Omega.
Yesu anasema yeye ndiye atahukumu na yeye ndiye, si anasema atamlipa kila mtu sawa sawa na.
Wapi Yesu anahukumu? Hapo mpe huyo. Wewe unatuchanganya. Mwalimu, Mathayo 19:27. Hii maandiko niliyosoma Yesu anasema hukumu mtu. 19:27 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo
Labda utuambie Yesu alikuwa na ulimi mbili. 19:27 Mathayo.
ambayo inasema hivi, 27 aya yake inasema, Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
Ndio. 19:27 Mathayo.
19.
Ndio.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama.
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Hii ni live, alikuwa anaongea na Petro. Kama alikuwa anadanganya Petro, tuambie. Sisi tumwacha vyote tukakufuata, twende.
tutapata nini basi?
Anauliza, kwa kukufuata utapata nini? Twende.
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia ya kwamba
Yesu akamwambia, amina amina nawaambia ya kwamba
ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika utukufu wake,
hey, twende. Atakapoketi mwana wa Adam katika utukufu wake, ninyi nanyi
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
mkifanyaje? Mkifanyaje?
Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mpe. Nani atahukumu hapo?
Yesu na watakatifu wake.
Yesu amesema atahukumu.
Yeye ndiye kwanza hakimu mkuu,
Hebu rudia tena andiko. Yaani wewe maandiko inasema hivi, unaweka yako. Andiko iko wazi. Hata ukiweka yako andiko iko wazi. Rudia.
Ninyi mlionifuata mimi.
Ngoja mwalimu. Ngoja usifunge hivyo. 3:17 Yohana. Kwanza nimtoe taka kwa masikio. Yohana.
3:17 Yohana Mtakatifu 17 aya yake, sijafunga.
Alafu rudi hapo. 3. Usifunge hiyo Mathayo.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ili bali hebu mpe. Bwana hakumtuma mwana ili afanyaje?
ahukumu mtu awaye yote ulimwenguni.
Aha. Kwa hiyo Yesu hakuja kufanyaje?
Alikuja kuokoa.
Ehe, unaona eh? Haya, mpe sasa, rudi pale sasa.
Mwalimu, hii ya leo ni moto moto.
Mathayo 19:27 sasa.
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, nyinyi, yaani wanafunzi 12, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu
Yesu mambo ya kuhukumu hayuko. Ndio. Ndio. Atakapoketi, sio atakapohukumu, atakapoketi
katika kiti cha utukufu wake,
katika kiti cha utukufu, sio katika kiti cha hukumu, sio kiti cha hukumu, kiti cha utukufu. Na watu wote ambao wataenda paradise watapewa viti vya hukumu, hata viti vya utukufu. Hata sisi Waislamu ukisoma Qur'an 76:10 inasema kwamba tutapewa hivyo viti vya utukufu, kwa sababu wote watakaokaa kule watapewa viti vya utukufu, pale ni starehe. Sasa atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, twende
ninyi nanyi nyinyi nanyi nyinyi mtaketi katika viti 12
ninyi sasa, nyinyi 12, na hawa pia wataketi katika viti 12, lakini kazi yao wamepewa mkihukumu.
mkiwahukumu,
Kwa hiyo atakahukumu wanafunzi sio wewe na sio Yesu. Kwa hiyo ukitusomea hii ati oh, mimi ni Alfa na Omega, oh nitamlipa, atalipa nani? Hakuna kitu Yesu atakuja kulipa. Yesu hahukumu, na alisema ulimwenguni pia hajakuja kuhukumu, yeye amekuja kuokoa, na siku ya mwisho atakahukumu wanafunzi. Labda maneno ya Yesu yapingane, mpe.
Nimeshukuru sana Sheikh kwa muda ambao umenipa mahala hapa, na kwa sababu nilikuwa katika shughuli zangu, ninashukuru sana.
Asante. Ndio.
Muumba aliye juu mbinguni awazidishie nguvu ya kuendelea kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni.
Asante. Na wewe naye akuzidishie hekima, akuzidishie maarifa,
Asanteni.
na akuje kesho.
akubariki na abariki watoto wako na familia zako.
Ahidi kukuja kesho.
Sasa naona muda umesonga
Bwana Sheikh, ninayo swali moja tu.
na sina ndio rafiki yangu, simpe dakika 3 tu, dakika 3 sawa eh? Naona tunaelekea kufunga rafiki zangu, na kama kuna mtu ako na maswali, kesho tutakuwa hapa saa 10:30. Naona tuko wengi leo, watu wanaenda wakituelewa. Sasa kesho tujeni saa 10:30, bebeni maswali gunia 7 ama 10. Niko tayari kujibu maswali yote ile ambayo kwamba mtakuwa nayo. Sasa rafiki yangu pale yako na swali, hebu uliza, nikupe tu dakika 3 ama 5 tufunge. Sasa muda umeenda.
Tukianza nilitangulia na jina yangu nikakwambia mimi naitwa Charles.
Ndio. Ndio.
Hakuna mahali nilisema ya kwamba mimi nimeokoka.
Ehe.
Tukubaliane ya kwamba
Kwanza wewe, kwanza Charles, tangu ulipokaa pale, we nimeona unataka kuwa Muislamu.
ninayo swali kidogo.
Lakini unataka kuwa Muislamu kweli si kweli?
Ninayo swali kidogo, naomba tu unijibu.
Haya basi lete swali.
Manake mtoto ili aelewe lazima afundishwe.
Anapiga kitu inaitwa baby steps kidogo kidogo.
Katika dini ya Uislamu, nyinyi mnajua Yesu Kristo kama mwana wa Adamu ama mwana wa Mungu?
Ndio. Aha. Sasa labda tumuulize Yesu mwenyewe, kwa sababu sisi tunamjua kama mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Na Yesu mwenyewe amerudia kwa Biblia mara mingi sana, mwana wa Adamu, mwana, hata ile andiko nitoa 13:41 nasema mwana wa Adamu. Ukisoma Mathayo hiyo hiyo 25:41 namuita mwana wa Adamu. Ukisoma Yohana 1:49 mwana wa Adamu. Ukisoma Mathayo 26:63 Yesu aliapishwa na watu waseme kama ni mwana wa Mungu ama kama yeye ni mwana wa Adamu. Wewe ukiapa utasema kweli, utadanganya?
Hapo nayo utasema kweli.
Alipoapishwa aliapa akasema mimi mwana wa Adamu. Sijui ushanielewa.
Swali la pili ndiposa na huenda utanijibu kesho, manake kesho Mungu majaliwa ya Mwenyezi nitakuwa hapa.
Ndio. Ndio. Asante.
Naona
Unaona?
Mnaita Quran?
Quran.
Naona
Haya, tumeitwa tukasali.
Haya.
Sasa kama tunaitwa pale, sisi tunafunga kila kitu sababu ile ni important kuliko hii. Nafikiri hii itaendelea kesho. Kesho sikuje tu mapema, Mungu akijalia. Ndio maana alikuwa anasema tunafunga kesho, kuja mapema, alafu tuendelea. Na wale wote ambao kwamba wamekuja wakisikiliza, tunawakaribisha kesho maswali ya kidini, na vile vile mwende na amani, na Mungu awabariki sana kwa kusikiliza maneno yake. Na yule anayetaka kuwa Muislamu ni bure, na yule anayetaka kutufuatilia katika channel, una subscribe kwa channel inaitwa Abass Online TV YouTube, Facebook hivyo hivyo, Abass Online TV, ABASS Online TV. Tuangalie vile tunavyotembea Kenya mzima tukipeleka maneno ya Mungu na watu wanaposilimu.